Jaane Jaane, tatizo linapotatuliwa kwa tatizo. Miaka 15 nyuma, akiwa msichana wa matukio na matumizi makubwa ya starehe, zile starehe zenyewe unazozijua ujue. Maya hakuishia kwenye kumbi zenye vinywaji za kula, kunywa na kuishia kufurahi na wanaume wanaomwaga pesa bila sababu. Sio hicho tu, ni huko alipokutana na mwanaume aliyemfungulia dunia mpya asiyoijua, dunia ya kuwa mama na mke wa mtu anayeheshimika. Lakini ilikuwaje? Ndiyo, alitolewa kwenye maisha ya kuwa mcheza uchi kwenye kumbi ya starehe mbalimbali hadi kuwa mlezi wa familia, yani akakamilisha ule usemi wa familia ni baba, mama na watoto. Aliolewa na polisi mlevi na mnyanyasaji wa kijinsia huyo polisi. Maya hakuipenda ndoa na alichagua kuondoka bila taarifa kwenye mkono wa mume wake huyo mwanaharamu ambaye ni mlevi wa kupindukia. Haikuwa hivyo, akiwa ameanza maisha mapya na binti yake mpendwa Tara, mlango wake uligongwa upya na yule yule aliyemkosesha amani miaka mingi iliyopita. Ni mumewe kwenye sura mpya ya matusi na kumuhitaji binti yake aende naye alipopajua yeye mwenyewe, Maya hakuwa tayari kutenganishwa na binti yake Tara, na mumewe hakuwa radhi kuondoka mule ndani peke yake. Matumizi ya nguvu yakachukua nafasi yake, na dakika chache mbele askari polisi alikuwa chini. Hapana, alikuwa maiti, yani alishaiaga dunia. Alishambuliwa na mkewe pamoja na binti yake. Walipambana kwa kushirikiana hadi kuhakikisha pumzi zake zimeachana na mwili. Nini yafanye Maya de Souza? Amekimbia kuishi maisha ya unyanyasaji na sasa anatakiwa asijulikane kama amemuua huyo mnyanyasaji. Ni ndani ya nyumba yake huko ndiko kumetokea mauaji, na yeye na binti yake ndio wahusika wakuu wa tukio hilo. Alichanganyikiwa Maya, alichanganyikiwa. Alitaka asiendelee kufuatwa na mume wake huyo mwenye hila, lakini hakutarajia muue pia. Kwake kifo kilimpa jibu la jela na kujiona wazi akiteketea na kumwacha binti yake akiwa bado ni msichana anayemuhitaji. Hakutaka kuruhusu hilo litokee, lakini atafanya nini? Atafanya nini? Na wakati sio yeye mwenye mamlaka ya kuamua lilokuwa mbele yake muda huu. Mlango wake uligongwa, ukagongwa tena na askari. Mlango wake ukagongwa, ukagongwa tena, na safari hii aliyaona maajabu ya Mungu mbele ya tatizo lililomshinda mwanadamu. Ni jirani yake mwalimu amesikia kila lililokuwa linaendelea ndani ya nyumba yake. Amejua kuwa Maya ameua na sasa hajui nini cha kufanya na mwili ukiwa bado upo ndani kwake. Kama maji jangwani, kama maji jangwani kwa msafiri aliyefikwa na kiu cha kumtoa uhai. Mwalimu wa hesabu, jirani wa Maya, akamwambia atulie na amuamini, na sasa hesabu zitapaswa kuifanya kazi yake. Maya hakujua ni nini kinachosemwa na mwalimu, lakini hakuwa na uchaguzi mwingine kwa sababu hata yeye hajui afanyaje. Akafika askari mpelelezi aliyekabidhiwa kesi hii na kichwa chake kizuri kwa kufikiria, akakutana na mwalimu anayefikiria hatua moja mbele yake. Vita haikuwa ya nguvu wala purukushani, ni akili na matumizi mazuri ya nyakati. Kila alipopakanyaga askari, mwalimu alikuwa ameshafuta nyayo zake muda mfupi uliopita. Kesi haikuwa tena ni ya Maya na binti yake Tara, ikahama na kuwa ni ya mwalimu na askari mpelelezi mwenye weledi na kazi yake. Mbio za paka na panya zisizovunja vikombe kabatini, mwalimu aliicheza kete ya mauaji Salaam na kuharibu kila mpango uliopangwa kiutundu na jeshi la polisi. Mwalimu hakuwa mbinafsi, alichagua kumsaidia mama na binti yake, hata kama ni kuwaweka rehani maisha yake. Mwisho, nani anashinda? Filamu inaitwa Jaane Jaani. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe.